Let's stay with crime matters for a bit and cross over to Kisii specifically. That's what we're talking about. And Inspector General of Police Hilary Mutyambai has condemned the lynching of four elderly people in Kisii, calling on Kenyans to desist from taking the law into their own hands. The four who were lynched on Sunday on allegations of engaging in witchcraft were aged above 65, with their families now demanding justice for their kin, whom they claim were killed due to land dispute. Laura Otieno has more.
At Nyagonyi village in Marani, Kisii County,
Meza hakuna ndani, viti hakuna, kila kitu.
27-year-old Evelyn Moraa inspects the debris of their house. This is what remains after an irate mob razed their home on Sunday, minutes after killing her 60-year-old mother on allegations of witchcraft. This family having suffered the anguish of watching their matriarch die at the hands of a ruthless mob.
Sasa tunafika hivi, tunakimbisha nani na panga. Sisi kwa karibu tumuone, tunaona kapanga. Tukakuja hapo tusaidie vitu kwa kutoka kwa nyumba. Wataambia hii nyumba, wakakuja wakafunga hii nyumba na kifuli. Sasa tuingie kwa nyumba.
About 1 kilometer away, this scorched patch of grass is where the charred remains of 60-year-old Jemima Mironga were picked from after she met her death in a similar manner. The bloodthirsty mob having dragged her from her homestead where she was resting after selling a cow to raise finances to cater for her frail health.
Mama akaanza kuambia, si mimi sio mchawi, mimi sio mchawi jameni, nisameni. Mfuko wake wa pesa alikuwa na 20,000. Mwenye aliuza ng'ombe yake ndume, tulikuwa tunataka kumpeleka hospitali. Mama wetu alikuwa mgonjwa na fura mguu na mwili wake mzima ni magonjwa ako naye mingi. Wakachukua alafu wakamkata shingoni, kufa hivyo na kumweka ndani ya moto.
Inspector General of Police Hilary Mutyambai has condemned the killings, further appealing to the public to desist from taking the law into their hands. The families of the four have, however, claimed that the deaths were instigated by land disputes, with the local leadership calling on residents to follow the proper channels to resolve disputes.
Wanaona mama yangu maneno ya shamba.
Ikiwa kuna mtu ako na shida na mwingine, serikali imeweka jinsi ya kutatua. Kwa hivyo ikiwa mtu anachukua sheria mikononi, atachukuliwa hatua. Hakuna sheria imeruhusu mtu kuchukua maisha ya mwingine.
Four people have been arrested in connection with the killings as police hunt down 11 other suspects. Laura Otieno, Citizen TV.